Ni opportunity kwa wasanii wa Tanzania kuja kuonyesha uwezo wao. Na leo nafikiri kama wengi wenu mliulizia press, eh? Mlienda kwenye press, mmesikia kilichosemwa, na hichi kinachofanyika hapa ni ushereheshaji tu wa kile kilichotambulishwa saa 5. Kwa hiyo saizi ni ushereheshaji. Kwa hiyo ni opportunity kwa wasanii, opportunity kwa wasanii. Nakaribisha maswali.
DC kama DC, nafikiri siku wameona nini kwa Harmonize mpaka kuwa partner wao?
Ukisema mwanadi kuwa partner, siku zote msanii mkubwa anafungua opportunity. Msanii mkubwa anafungua opportunity na anafungua opportunity kwa Watanzania. Hii ndio maana halisi ya uzalendo. Uzalendo, ukiona opportunity basi unawasukumizia wenzio. Sio mzalendo ukiona opportunity unakaa wewe na watoto wako na mayai. Huo sio uzalendo. Huu sasa ndio uzalendo. Unalingana.
DC kama DC bwana, siki ni kwa ajili ya wasanii wote, lakini design kama naona wengine wataanza kubanabana fulani hivi.
Nisikize, tunaposema uzalendo kwa ajili ya wasanii wote, ninyooshe maelezo. Katika Tanzania na Harmonize wewe hujahudhuria, tunachofanya mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Mnaniona mimi kama mimi hapa, mimi ndio mtangazaji bora kwa sasa Afrika. Mimi ndio mtu ambaye mwenye ushawishi mkubwa, naweza nikahamisha hoja na ikahama. Kwa hiyo kama mimi nimeona sehemu ni opportunity kwa wasanii, lazima niwepo. Ndio maana unaona usiku niko hapa, kwa sababu nimeona opportunity kwa wasanii. Nimeona watu wengi wanapiga kelele. Mimi huwa siongei kama hakuna tija kwa Watanzania. Ukiona nimekaa kwenye red carpet, umeona kwenye event, jua hiyo ni opportunity kwa Watanzania. Wengi wenu mnaona wanazurura zurura tu, wanaonekana sehemu hawajulikani wanakula saa ngapi, hawajulikani wanapumzika saa ngapi, kwa sababu wanakwenda sehemu ambazo hazina tija kwa taifa. Mimi ukiona hapa unajua nina tija kwa taifa, na ndio maana umeona nipo sehemu kama hii. Na kukaribisha swali lingine.
DC kama DC, tumeona Anjella msanii kutoka Konde Gang safari kaimba mduara, watu wengi wamemsema mliko. Kwa kweli DC, una neno gani la kumtia kwanza Anjella?
Kwanza niwaambie, msanii wa kweli anatakiwa uwe, usiwe wanasema predictable. Yaani kila mtu ajue nyimbo unayotoa unakuja hivi. Msanii wa kweli ladha tofauti tofauti. Uwezi, you never know. Kuna watu walikuwa ya nobody, walikuwa wanapenda miondoko kupa mduara, na amekaa na mtu ambaye anajua mduara, mzigo umefika. Mimi niwaambie, na leo nanyosha mkono juu, tusipepeze wanasema tusipapase macho wala tusiwe na kigugumizi. Anjella ni kitu kingine. Tunakwenda kurudisha hadhi ya wasanii wa kike kupitia Anjella. Na leo kaeni na iklipu, maneno yangu mtasikia. Acheni kelele kelele hizi. Acheni kelele kelele za watu wanapiga piga kelele kelele. Tunataka mziki. Anjella anakwenda kuwakomboa watoto wa kike. Na hii ni dhana ya watoto wa kike sasa hivi wamuunge mkono Anjella. No way out. Yaani huwezi kufanikiwa kama unakwenda tofauti na Anjella sasa hivi. Watapiga kelele kelele na nyimbo zao kama Big G, kesho kesho kuta Big G kaida yake si unaijua? Utaila mitafuno mitano, ladha imeisha, unaitema. Kwa hiyo Anjella anakwenda kurudisha ladha ya watoto wa kike. Watoto wa kike tumeona wanapata msukosuko, wengi wanakimbia, lakini Anjella anakwenda kurudisha ladha ya mziki kwa watoto wa kike. Na mimi nawahakikishieni, tumpe miaka mitatu.
Mwijaku,
Tumpe miaka mitatu Anjella, kama hajaingia kwenye tuzo sasa hivi za BET, si ndio mnazipenda? Tumpe miaka mitatu.
Mwijaku, bungeni juzi ama wiki zilizopita waliongelea masuala ya watu kujiita waheshimiwa, kujiita maraisi. Unadhani wakileta na swala la kujiita ma DC kwako haitakuwa shida kujiita DC?
Katiba itategemea na katiba. Wale bungeni ndio sehemu inaotungwa katiba. Kwa mimi, kwa sababu natumia taaluma yangu, unajua muda mwingine kuna vitu unavipepechue tu, wanasema unavichambua vitu kulingana na maudhui sehemu niliyopo. Kujiita DC sehemu ambayo hakuna kiongozi alothubutu kuingia, ile ni dunia nyingine.
Hivi nini maana ya DC?
District Commissioner hujui? Kweli haujui hicho? Mwandishi una
Mimi najua, nitaka nikuulize wewe nini maana ya DC kwa wewe umeimaanisha nini? Kwani wewe ni district commissioner?
ndugu lakini wa wapi?
District commissioner ni wewe.
Wa wapi?
Mimi sijajua.
Ndio maana nasema DC wa Instagram.
Wewe ndio unyoosha.
Be specific mdogo wangu. Hapa vimekaa maganda eh? Usifikiri kama mimi nimerisiti kama wewe. Hapa amekaa maganda. Kwa hiyo ninachosema ikitokea bahati mbaya kama wakipendezwa wakisema tusilitumie, huwezi kushindana na dola. Itabidi uache, litakuja kitu kingine.
Instead leo Wasafi wakasema bwana, sisi tuna mtonyo huu tunakuletea. Uje ofisini ufanye kazi. Utahama kazi.
Alafu nakwambia zingatia maneno.
Mimi sio bidhaa useme unaenda dukani unanunua.
Wewe ni mtangazaji lakini.
Na ndio maana nakwambia mimi sio bidhaa, yani uwe na hela yako nije kununua. Mimi siwezi kwenda sehemu kama haina tija kwa taifa langu. Yani siwezi kwenda sehemu kama hakuna tija kwa vijana wenzangu. Na kwenda sehemu najua kuna vijana watanufaika, na kwenda sehemu najua taifa langu litanufaika. Leo mimi nimeshapokea ofa nyingi sana. Ofa nyingi sana, redio nyingi sana nimepokea ofa. Lakini naangalia, je, hizi redio zina tija kwa taifa? Mimi huwezi kununua kama Big G. Mimi sio bidhaa, nimemtengeneza brand, nimeitengeneza. Wewe umetumia gharama gani kuitengeneza?
Labda tuambie kwa leo.
Nimetumia gharama kuitengeneza brand ya Mwijaku. Leo hii unaona vipaza vimekaa mbele. This is brand. Mimi sio muuza nywele. Nimetumia opportunity ya nywele. Nilikaa kwenye media na imekuwa, sikutumia mgongo wa mtu. Watu wanamjua Mwijaku wanamkumbuka Mwijaku wa mahusiano. Uongo kweli? Hapo mnamkumbuka Mwijaku mtoa kauli. Leo mnamkuta Mwijaku the big presenter Africa, ambaye na sasa hivi nimekuwa kijana ushawishi mkubwa. Nani ambaye ameweza kubadilisha na Twitter na watu wengine walioanzisha hoja? Mimi niliweza kuibadilisha hoja na hoja ikaenda kuhojiwa sehemu ambazo hamkutegemea zitahojiwa. Ni DC Mwijaku tu. Sasa nitafutie kunguni yote anaweza akaja na hoja akaibadilisha hoja, taifa likabeba hoja likaanza kuhojiwa, watu wakaanza kuanza na mvutano. Ni mtu mmoja tu, hakuna kama Mwijaku. Nilisimama na hoja nikaisimamisha hoja, afu nikawaachia vijana hapa patike nayo.
Okay.
Kwa tuhifadhi kwamba hutokuja kuingia kwenye media yote tofauti.
Nakwambiaje, nisikilize, nakaa na maneno yangu. Umeshatupata eh? Kaa na maneno yangu. Mimi sio kama hao mlozoea wana njaa. Hapa kumbuka, mnaongea na my brother, mabibi na bwana, mnaongea na mtu mwenye elimu yake, msomi la kwanza. La pili, mnaongea na mtu ambaye anajitambua. Mnaongea na mtu ambaye analipwa mshahara. Mshahara wangu unalipwa na Clouds mimi. Unajua mshahara unaolipwa na Clouds mimi mpaka useme nitanunuliwa kama Big G.
Pengine tutajie kwa leo.
Mtakimbia hapa, mtashindwa hata kunipigia hata simu wengine, kunidie mtashindwa. Na mwanaume wa kweli mwenye elimu yake hawezi kutaja mshahara wake kwa sababu mshahara wangu ni mtamu. Angalia maisha ninayoishi na mke wangu. Angalia life standard anayoishi mtoto wangu. Angalia na watu ninaoongozana nao, utajua Mwijaku maisha gani anaishi. Kwa hiyo mimi siwezi kununuliwa kama Big G. Unauliza taarabu pia, nikwambia sehemu mnaoishi utakaoje univamie ni mdogo wangu. Mimi sio kama wale ambao wananunuliwa kama Big G. Ilo naomba mzingatie na mpigie mahesabu. Mimi siwezi kununuliwa kama Big G.
Okay, Mwijaku hapa tumeona Harmonize akifuta kesi ya mpenzi wake alikuwa zamani Kajala. Ili jambo kwako Mwijaku kama DC lina maana gani kwanza?
Alifanyaje?
Kafuta kesi ya Kajala.
No, mwanaume wa kweli anajitambua siku zote. Wanasema wakati binadamu anaumbwa, anasema mtoto wa kike alitoka kwenye ubavu wetu. Usipomuonea huruma mtoto wa kike, wewe utakosoa binadamu. Na mwanaume wa kweli anatakiwa uonyeshe mfano kwa jamii. Mwanaume wa kweli, ukiwa na hofu ya Mungu una hofu ya kusamehe. Ukiweza kusamehe basi wewe umekamilika. Ukiona katika nafsi yako unashindwa kumsamehe mwenzio, jua hujakamilika, una mapungufu. Lakini ukiona umesimama unaweza ukamsamehe ndugu yako, ukamsamehe binadamu mwenzio, jua wewe umekamilika na baraka zitakuja na mafanikio. Nyinyi mnaona mafanikio ya Harmonize? Mnaona mafanikio ya Harmonize? Hana stress ya maisha, hana stress ya kitu gani. Yupo katika maisha fulani ambao wasanii wengine wanalia kuyapata. Hali madawa ya kulevya kama wengine wanavyokula kuondoa stress. Kila unapomkuta unamkuta yuko happy, anazungukwa na watu wenye amani, anazungukwa na watu wenye akili, wenye IQ. Huwezi kumkuta saba, huwezi kumkuta amezungukwa na failure, huwezi kumkuta amezungukwa na watu wasiojielewa. Amezungukwa na watu ambao wana maganda, wana IQ, wana ufahamu mkubwa, wanajua kuchambua nini, wanajua nini wasichambue. Kaa ukijua Tanzania, nyinyi waandishi mnatakiwa mjivunie uwepo wa Harmonize Tanzania, mnatakiwa mjivunie. Kwanza shukuruni, mnapata content ambazo haziwaletei matatizo. Uongo kweli? Kupitia Harmonize mnapata content ambazo haziwaletei matatizo. Mshafungiwa na content ya Harmonize nyie hata siku moja, lakini upande huo shukuruni.
Uosi yake sasa hivi ikoje hapo? Uosi yake ikoje?
Yuko vizuri, ninavyokuambieni mtoto uko vizuri, uko vizuri kweli kweli. Mimi nakwambia katika wasanii ambao unaweza kusema, mimi siwezi kusema Tanzania, kwa Afrika. Kwa Afrika nategemeeni jarida linalokuja. Jarida linalokuja la Forbes. Na nimemwambia usifungue mdomo. Nimemsema mimi asifungue mdomo. Tegemeeni jarida linalokuja la Forbes. Tegemeeni jarida linalokuja la Forbes. Msipomuona naomba mnifate pata gari langu.
Mwijaku, katika kipindi cha Clouds cha Bongo Flava cha Jumamosi, kuna session moja inaitwa Mahakama. Na katika session hiyo ulikuwepo wewe katika hiyo mahakama na ukaweza kukiri kwamba Au ilisikika sauti yako?
Na uliniona eh? Uliniona?
Ilisikia sauti yako.
Kuna mtu anaigiza Nyerere.
Unaweza kusema kwamba
Kuna mtu anaigiza sauti ya Nyerere, ni Nyerere? My brother, kuwa educated. Eh? Swali lingine?
Mwijaku, kulikuwa kuna maoni mengi sana kwamba wewe ni mtu mzima lakini hivi, yani kwa msemaji wa Harmonize kama unajidhalilisha hivi kwa sababu ya umri wako.
Mimi kwanza kweli mtu mzima, kama mimi ni mtu mzima ambaye mtu mzima nimeelimika. Kwa hiyo mimi ukiniambia unajidhalilisha na kuangalia wewe kwanza performance yako ya shule, anayesema mimi najidhalilisha performance yake ya shule ikoje? Alafu angalia performance yangu mimi ya shule. Sijawahi kusikia maumivu ya division 2 mimi, wala division 3 wala division 4. Mimi ni division 1 tu. Kwa hiyo kama mimi mwenewani unahisi najidhalilisha, jitathmini wewe una division ngapi? Alafu unachokifanya kina faida gani? Mimi ninachokifanya ni kwa tija ya taifa hili, na kifanya na watia moyo ambao wanatendea jema taifa hili. Mimi kazi yangu ni kuonyesha uzalendo, kazi yangu kuonyesha vijana ambao wanafanya maendeleo katika taifa hili. Hata useme Mwijaku sijui unakuwa mweu, lakini kwa kijana ambaye analeta mafanikio ya taifa hili nitasema na nitafanya lolote. Tegemea kuona lolote kwa msanii ambaye anafanya mambo mazuri kwa taifa hili. Hilo sitaliacha kwa sababu elimu ninayo. Kwa hiyo ukiniambia nimejidhalilisha, akili yangu, IQ yangu, ufahamu wangu ni mkubwa kuliko kwako. Unitishi. Maganda anaongea.
Okay, hapo hapo. Harmonize ni msanii ambaye ana mkwanja mrefu kwa madai yako Afrika kwa sasa hivi. Tumeona utambulishaji wa Killy ni utambulishaji wa kawaida kabisa. Tujaona pesa wala chochote. Shida ni nini Mwijaku?
No, sio shida ni nini? Msanii mkubwa anatakiwa amwache msanii mkubwa aende. Sio kama wengine wanatumia nguvu ya mtu. Hutaki msanii kutumia mgongo wako aende. Mwache msanii mwenyewe aende. Umeona kama Killy